Hujambo kipenzi, karibu tena kwenye chaneli yangu, na tafadhali kama mgeni naomba usubscribe, kama wewe ni returning subscriber, thank you so much. Leo nimewaletea mapishi rahisi sana ya mboga za green ya kienyeji ya maziwa, na mahitaji utapata kwenye description box, ama tukiendelea nitataja. Step ni zile zile za kukaranga mboga. Kwa hiyo utaanza kukaanga kitunguu chako maji hadi kiive vizuri ama hadi kilainike vizuri. Na tukiendelea naweza taja hayo mahitaji. Mahitaji ni mboga ya green ambayo yangu nilitumia managu, yenye inaitwa managu, nilijaribu. Nikaa nikiona sana nikatamani, so nikaona pia nyinyi, yani pia nyinyi niwaonyeshe mapishi hayo ambayo atapenda, na mboga yake ni tamu sana na utaenjoy sana. Nikajaribu na nikaona ni tamu na nikaona pia nyinyi niwaelimishe. Na baada ya vitunguu vyako kuiva, utaweka tomato zako ambazo umezikata vipisi vidogo vidogo kama unavyoona. Na tomato si lazima uweke nyingi, unaweza pika mboga yako hata bila tomato. Tomato ni optional. Sana sana unaweza tumia tu kitunguu maji na mboga peke yake na maziwa. Lakini mimi nilionelea niweke tomato kuongeza madoido na pia kuongeza ladha, kuongeza utamu fulani. Na baada ya kuweka tomato niliongeza tena spices. Na hiyo bado pia ni si lazima. Kama unajisikia ama unapenda unaweza weka spices, na kama hupendi si lazima uweke. Ndio maana hii mboga ni very special. Very special. Sidhani kama kuna mtu ambaye ashaipika hii design. Kwa hiyo naomba ujaribu na utapenda. Na baada ya kuweka tomato niliweka turmeric, nikaweka paprika na nikaweka curry powder kama unavyoona kwenye mchanganyiko. Na utaziwacha tomato zako hadi zilainike, zilainike vizuri. Ama pia unaweza weka mboga yako. Tomato zikiendelea kulainika, mboga yako pia nayo inaanza kuiva, inaanza kunywea. Kwa hiyo utaweka mboga zako ulizozikata. Hii ni mboga ya green ya kienyeji. Nimeonelea tu nirudi Western. Western, mi pia ndugu yenu. Naomba mnikaribishe kwa mikono miwili. Hapa alikuwa bado tu kakuku na kaugali. Shukran sana, lakini nimekuwa assimilated. Nilipenda sana hii mboga. Natumai pia nyinyi mtapenda mapishi haya na mtajaribu. Na baada ya kuweka mboga zako utafunika kama takriban dakika 3 hivi, na muonekano ni kama huo. Mboga ishaanza kunywea, ishaanza kuiva. Kwa hiyo utachanganya mboga yako kama unavyoona kwenye video. Kama unavyoona tomato zako ishaanza kulainika. Tomato ilikuwa ngumu kidogo, lakini kama unavyoona kadri mboga inavyoiva, kadri tomato nazo zinavyolainika. Hii mboga ni tamu, jaribuni haya mapishi na nyinyi pia mtaenjoy. Na baada hapo utaweka chumvi. Usiweke chumvi nyingi sana, weka tu chumvi kiasi. Usiweke chumvi nyingi sana ikaharibu mboga zako, weka chumvi tu kiasi. Na pia chumvi, sitasema kiwango cha chumvi unafaa kuweka. Kiwango cha chumvi kitategemea na mboga zako. Kwa hiyo kwa upande wa pili tuko na maziwa. Nimesema mboga hizi ni za maziwa. Na maziwa pia utaweka kulingana na mapenzi yako, unaweza weka maziwa mengi ama kidogo kidogo. Sawa mimi yangu, kwa sababu mboga yangu ilikuwa kidogo, kwa hiyo maziwa sikuweka maziwa mengi sana, ilikuwa maziwa kidogo. Hata ni kikombe robo. Na kwa wale ambao watakuwa wanashangaa mboga gani ya maziwa, hii hakuna tofauti na zile mboga zetu tunazopika za nazi. Hakuna tofauti, labda useme tofauti tu ni ladha. Ladha maziwa na nazi utapata kuna tofauti. Lakini hakuna tofauti kwa sababu mbona mboga ya maziwa nini? Si wenyewe tushazoea na tunapenda. Ama mwasemaje wenzangu? Hello. Haya. Na endapo pia utapenda kutumia maziwa pia ni vizuri zaidi, pia unaweza, si vizuri zaidi kama hutapenda kutumia maziwa unaweza tumia nazi. Yaani ni same tu, ladha tu kama nilivyosema ndio tofauti. Na baada hapo utaendelea kupika hadi haya, kama tulivyosema utaingiza baada wa naona mboga zetu ziko karibu hata kuiva, ama tuseme ishaiva, bado tu maji yakauke na Unaweza kula mboga zako hizi kwa ugali na kitoweo chengine ama nyama, samaki, ama pia unaweza kula nao hata wali. Hii mboga ni tamu sana, naomba mjaribu haya mapishi na mtaenjoy sana, mtafurahia, mtanishukuru sana. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, na wale narejelea tena wale ambao ni wageni katika channel yangu ama kwenye channel yangu, naomba tafadhali musubscribe, like and give comments. Nawapenda sana, nashukuru sana kwa wale ambao ni returning subscribers. Thank you so so much.